KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Mkaambie mataifa yote kwamba hii ni Nyarugusu. Nendeni mkayajuze mataifa kwamba ligi inayochezwa Nyarugusu ndo ligi bora kuliko zote ulimwenguni kwa upande wa wakimbizi. Nendeni mkayajuze mataifa kwamba Nyarugusu ndio inatambulisha Tanzania nzima kwa wakimbizi walio bora kabisa na waliojua kupiga boli vya kutosha. Nendeni mkayajuze mataifa na ulimwengu wote mzima kwamba hii ndo ligi mpya ya watoto wadogo championship. Hii ni ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Tunawakilisha vyema kabisa, tunasakata vyema, kabumbu linaguswa linagusika hapa Nyarugusu. Hello Tanzania, karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye ligi mpya ya watoto wadogo championship. Bingwa mtetezi dhidi ya Buffalo Alliance anakutana na Buffalo uso kwa uso, hamna kukwepa hapa, haikwepeki mtu. Ni timu bingwa mara mbili Nyarugusu na ligi na timu nyingine ambayo ni mpya kabisa hapa. Mambo sio mabaya sana. Naam, jua la ushindani waka Nyarugusu vyema kabisa. Hatujui nani atashinda, jua litaweka kwa upande gani, mimi sijajua. Endelea kushuhudia vyema kabisa. Mwambie yule na akamwambia yule mwingine na yule mwingine amwambie mwingine, ili tuhudhurie sote na tushuhudie marasha Nyarugusu, ili tunufaike na burudani ya nyumbani, ili tunufaike na ya hapa kwetu. Naam, ni ligi nambari 1 kwa bora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi, tukiwakilisha Tanzania vyema kabisa, tukiwakilisha mkoa wa Kigoma vyema kabisa, tukiliwakisha vyema jua la ushindani la Nyarugusu. Wewe ni nani uikosa ligi hii? Wewe ni nani hata usipasiwe kwenye ligi kama hii? Ligi nzuri, ligi tamu, vikosi vikiwa vinapendeza kabisa, vikosi vikiwa vinaonyesha ubora wao na umahiri wao mkubwa. Hebu angalie sasa, unaambiwa mwanaume apendezi nje ya pitch, anapendeza ndani ya pitch. Naam, kimewaka Nyarugusu. Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom mkoa wa Kigoma. Tunashuhudia mbunge nzuri ya tamu ya soka inashuhudiwa hapa Nyarugusu ikiwa limeanzishwa rasmi. Dakika 90 zitakamilika kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Rekodi ambayo anayo Abel Kinoma Yele, rekodi yake haijawahi kuvunjwa kabisa, kuchezesha ligi bila kuisha. Kwa ligi kipiwa kipenga cha kwanza, sema imeisha. Naam, mambo yanaanza na wanaanza kwa pressure kubwa watu wa Buffalo. Buffalo wana ligi ya kwanza hapa Nyarugusu, ndo wameingia kabisa katika michuano hii yetu. Lakini Alliance ni bingwa mtetezi mara pili hapa nyumbani, akiwa na muda mrefu kabisa tunaye hapa kwetu. Bingwa mara tatu nyumbani hapa, lakini mfululizo mara pili. Hebu tuvitazame vikosi vya timu zote mbili ambao ni Buffalo pamoja na Alliance. Head coach wa Alliance ni Kiza Kasongo, namba 1 Sende Asani Onana, Aaron Niyongabo, Kashindi Zimbwe, Mandela Asani, Ekiochi Kashindi, Shukuru Jackson, Ndume Mahana, Dona Victory, Emmanuel Jagala, Mikael Somani, Jafari Mwamposa, baba wa imani. Tuangalie kikosi cha watu kutoka Buffalo. Kuna Idrisa namba 1 mgongoni, Jabri namba 6, Ukumana namba 4 mgongoni, Mustafa 15, namba 7 Jackson 14, Nyokuru namba 16, Adifora Flamingo namba 13 mgongoni, ambapo Justini Damas 17, Maliamano Jackson 7, Ngoi Joel. Uwanja unapongeza mambo aliyofanya Buffalo na umefurika vyema kabisa kwenye Sevu Stadium kushuhudia uwanja huu. Wamefanya pressing ya mapema kabisa watu wa Buffalo hawa wakitafuta goli la mapema mno. Onana amesha save moja ya kwanza hiyo. Hebu tuangalie Zimbwe anaopeleka mpira vyema sasa kumtafuta El Maestro. Umembambana unakwenda nje. Kuna ingizo jipya kwenye Alliance ambaye ni jamaa kutoka ABN Simba. Tutaona makeke yake kwa siku hii ya leo. Nyuma ya boli ni Idrisa Ndainge namba 1 mgongoni. Anainua macho vyema, angalia cheza na nani. Anapelekwa kulia kule Jabrin Steven. Anaangalia cheza na nani pia. Unaweza ukafikiria huzi ni wa Abetra Abe, lakini ndivyo sivyo. Buffalo timu mpya hiyo. Sijui ndo amechomoka na uzi huo. Ele Captain Frank anaupandisha huko kumtafuta namba 3 wake. Yes, umepelekwa vyema namba 17 akiuaia. Unaweza kufikiri Maxim Pia Nzengeli, lakini sivyo sivyo, ni mchezaji kutoka hapa hapa nyumbani. Umembamba na umekwenda nje huo usiokuwa na faida yoyote ile. Umerusha, wanakwenda kurusha watu wa Alliance de Force, mabingwa watetezi.
Valentine ndo mwamuzi aliyepewa tafsiri kushiriki sheria 17 za soka hapa nyumbani na sheria ndogo ndogo zilizotungwa na sisi wenyewe. Ameingia kwenye rekodi ya kambi kuwa na tuzo 4 za urefa bora hapa Nyarugusu Valentine. Lakini rekodi nyingine ambayo ameiweka Valentine ni kupiga kipenga dakika 90 bila kutoa kadi yoyote ile, ikiwa na respect kubwa sana kwa Valentine. Bado kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Watu wamefurika vyema kutazama mchezo huu kwa hamu kubwa. Ni mechi iliyosubiriwa na wapenzi wengi wa soka hapa Nyarugusu na nje Nyarugusu. Wale wengi wanakaa na kutazama mchezo huu. Macho na wapenzi wa soka yako hapa hapa Sevu Stadium. Kazaro. Kipenga kimesikika na nyuma ya boli. Yes, Mwamposa baba wa imani ametendewa madhambi. Nyuma ya boli ni Aaron Nyongabo. Aaron anaruhusiwa na mwamuzi Valentine. Ameupeleka mbele, yes, ampokea Maestro, lakini bado umiliki ni wa watu wa Buffalo. Umembambana, umekwenda nje. Aaron nyuma ya boli. Baba wa imani anatoa mpira huo, anaupokea vyema kwa kifua, lakini Aaron nao bado Maestro anaupokea vyema, anaangalia cheza na nani mpira huo unapelekwa mbele kule kumtafuta Mikalu, lakini hajakaa kwenye hatua yake, ni umeondoleshwa vyema. Watu wa Buffalo hawataki mzaa kwenye mechi hii ya leo. Je, mwiko utavunjwa na watu wa Buffalo? Aidha itaishia hivi sare au jua la ushindani kuwaka kwa upande wa Alliance? Mimi sijajua. Filsoniel Professor Mosi nite mwambo wa burudani, niko kwenye mitambo ya Kasaco Media nikiguruma vyema kabisa. Ninaye kameramani mahiri sana John Robert Bandawe, bila kumsahau Black Beauty. Black Beauty. Yes, watu wa Buffalo nao mpira, lakini Maestro ameutoa nje. Maelekezo yanazidi kutoka kwa watu wa Buffalo. Ukumana Kevin nyuma ya boli. Ukumana Kevin bado anatengeneza kiatu chake ili awanoe watu vyema. Kevin yes amepokeza namba 10 ya dhahabu, 10 bora ya ulimwenguni, lakini umepokelewa na Mwamposa baba wa imani. Mchezaji kutoka ABS Simba anaonyesha makeke yake, lakini Buffalo anasema kwamba tuko bora zaidi yako kaka, hebu jaribu kwa muda mwingine. El Captain anarudisha kwanza zero kabisa katikati mwa uwanja kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli wa Kitoko kivyema kimekaa, lakini Mikalo El Captain ameumiliki vyema. Oh Zimbwe kaka, nifanyie maajabu unakubali. Yes, bado umiliki ni Alliance. Anainua macho yake, unacheza na nani? Yes, katikati mwa uwanja anaomba mpira ambaye ni Aaron Nyongobo, anaomba Samuel, lakini mambo yamekuwa magumu. Offside ya mapema mno, ikiwa ni offside ya kwanza kwa mchezo huu wa leo. Mambo sio mabaya kwa pande zote mbili, kwani pressure ni kubwa sana, wakitafuta kuandika jina na rekodi kubwa mechi ya kwanza kwenye ligi hii, wakitaka kumtunisha baba wa kempu kwa muda huu ambaye ni Alliance. Hatujui itaendeleaje. Mpira unaendelea, mpira na njia zake. Yes, amemtoa mtu mmoja, wamepokezana wao kwa wao, miliki bado ni wao wenyewe. Wanaangalia taratibu, wameondosha watu wa Alliance the Force. Amechomoka Samuel, lakini mambo sio mazuri. Yes, amepokea vyema Samuel tena, anaangalia utaratibu wa kutengeneza bao la kwanza la mchezo huu. Samuel anambamba mpira ule, anapiga cross nzuri sasa kumtafuta baba wa Imani Mwamposa, na upitisha unaenda mbali sana, ndivyo sivyo. Baba wa Imani Mwamposa, mguu wa kushoto baba, hebu cheza baba, anambamba mtu pale, kuna mtu amepigwa free, amepigwa free cross, lakini haijakaa sawa kwa upande wake, wameondosha watu wa Buffalo. Anaofuata Aaron, lakini ameudhibiti vyema sana. Saba zuri sasa anatafuta kwa Maxi Mpia Nzengeli, namba 17 mgongoni, mwite Damas. Maxi Mpia Nzengeli, Damas. Damas ana mpira mguuni bado anaangalia cheza nani? Damas. Damas babu amerudisha kwa 10 ya dhahabu, namba nzuri sana ulimwenguni nao pendwa na walio wengi sana, lakini David penyewe kazi. Namba 4 mgongoni amechomoka Kevin. Kevin umeondoshwa nje na Maestro 20 mgongoni Dona Victor. Umerusha tayari. Ni faulo ya kwanza. Hey, Buffalo haitaki mzaa mazee. Wamejipanga pa kutosha, wamejipanga pakubwa mno. Hawataki mzaa na mtu yeyote yule. Imekuwa ni free kick ya kwanza kupigwa kwenye mchezo huu. Wakitafuta goli la mapema Buffalo. Kuna jamaa huyu amechomekea, ni hatari mno. Mwite Damas Isaac Kevin. Nyuma ya boli ni namba 10 ya dhahabu ndiye amepewa wazifa Joel Ngoi. Joel Ngoi anaendelea kupima vipimo vyake na akiweka macho sawa ili connection ya macho na mguu viwe sawa sawa, mambo yakae sawa kwa upande wao mapema mno hii. Akitoa maelekezo kama alivyosomea Valentine, kocha bora hapa Nyarugusu ambaye Tunzo zake 4 za ukocha bora, heshima kwake sana. Anawaambia msipeleke mkono juu bana.
Robert, huoni kuwa na sisi tumesogea sana?
Ngoi Joel nyuma ya boli. Ngoi Joel anapima hesabu zake. Onana akiwa golini. Joel Ngoi akiwa nyuma ya boli kwa upande wa Buffalo. Goel Joy! Manusura wajichanganye wenyewe, lakini mambo yamekwenda hivyo sivyo kwa upande wa Buffalo. Amekaa vyema sana Onana. Andrew Mwite hivyo. Mpira bado wanao watu. Maestro Dona anaangalia cheze na nani sasa. Maestro Dona anaangalia fanya, yes, umefika kwa vyema sasa. Ni Aaron Ngoi. Aaron Ngoi anacheza na Chama LGR Mwamba kutoka DRC, sio Mwamba wa Lusaka. Maestro Dona ana mpira mguuni, anaangalia cheza na nani. Samuel ameomba lakini wameondosha watu wa Buffalo. Yes, mambo mmiliki ni wa kwao sasa. Ameomba namba 10 ya Zahabu Joel. Joel sasa anaweza kafanya kitu. Joel amepiga pressing kubwa sana mpira ule, lakini mpira ambao hujakuwa na faida kwa upande wao, umekuwa ni mpira mchanya sana ambao hauna faida. Yes, wanaanza ni Dona. Offside ya kitambo kabisa, imekuwa ni offside ya pili ya mchezo huu. Inabidi watu wa Alliance wakae makini, kwani leo Buffalo amesema liwalo na liwe, hatumii cha mtu eti. Mechi lazima ikae kwa ubora wake leo. Marashi ya karafuu yanashuhudiwa nyumbani. Nimekuambia mapema mno kwamba hii ndio ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Wewe ni nani ubishe? Wewe ni nani ukatae sasa? Nyuma ya boli ni Kevin Ikumana. Anazidi kutunza sheria 17 za soka Valentine na sheria ndogo za nyumbani ambazo ametungiwa hapa. Firimbi imesikika sana. Sijui shida ni nini. Red card ya mapema mno imekwenda kwa assistant coach wa Buffalo. Mapema mno hii, sijui shida imetokea wapi mpaka ale red card ya mapema mno. Assistant coach wa Buffalo ameondoshwa kwenye mchezo huu, hata kuwepo kabisa hadi mwisho wa mchezo. Hautakiwi ucheze na Valentine, yeye anaelewa sheria. Ila leo Valentine ameivunja rekodi yake ya kutoka kwenye mchezo bila kupiga kadi pale zone ya 9 ambapo kulikuwa miamba miwili ya soka, Hodari dhidi ya Gespor. Leo ameivunja mchezo ambao ni dakika ya mapema mno. Ameshatwanga kadi ya kwanza ambao ni dakika ya 10 ya mchezo. Kwa presha ya mchezo lazima Valentine head coach, head referee awe makini mno, kwa sababu hakuna watu wanaotaka mzaa mzaa kwenye mechi ya leo. Mpira ni Kevin wameondosha, lakini ele captain nahodha wa timu ya Buffalo ambaye ni Okuru Frank anaendelea kutetelea kitambaa chake akipo kwa bahati mbaya kwenye mkono. Chama GR anapewa mpira lakini wanaondosha watu wa Buffalo ambaye ni Kevin Ukumana, na wanapongeza mpango huo watu wa Buffalo. Ni wakurusha kuelekea Buffalo. Aroni nyuma ya boli amepatia Maestro Aroni, amemgusisha kapteni ambaye ni Frank Nyonkuru. Nyuma ya boli ni Aroni, anasogea namba 18, anaruhusiwa na mwamuzi Valentine. Yes, amepeleka katikati, lakini Frank kapteni. Yes, Ngoi na mpira 10 ya dhahabu, lakini ananyang'anya Maestro Dona. Mpira bado ni wa kwao watu wa Buffalo. Jackson yupo mguuni sasa, ni 7 ya dhahabu, 7 ya maana. Dickson anajaribu kuchekecha mtu pale, yes, amekubali, ametika ikulu cross imekubali, anapiga pesi imekataliwa. Oh my God, Marasha Karafuu anashuhudiwa hapa kwenye uwanja wa Sevu Stadium leo. Dickson bado mpira mguuni, lakini amenyang'anyiwa na Mikalo El Captain. 10 na kitambaa mkononi, sio mzaa mzaa, kimefanyiwa kazi. Zimbwe Mohamed Hussein anaangalia utaratibu wa kupeleka mwenyewe. Yes, umepeleka VPS kumtafuta Samuel. Kitambaa kimesimama muda mrefu sana Samuel. Aya, hii sio ABS Simba. Samuel, hii ni Alliance, bingwa mtetezi. Kuwa makini sana. Nyuma ya boli ni Ndaisaba Jackson. Anasogea ile captain kuomba mpira huo Frank. Ndaisaba Jackson anaupeleka mpira huo mkubwa kabisa kumtafuta Jackson, lakini amebatiza pale Mwamposa baba wa imani. Lakini wamesema umecheza mazambi muda mrefu kabisa. Kaa makini ndugu yangu. Ni mchezo wa kiungwana, mchezo wa kirafiki. Nyuma ya boli Ni Toni Kroos Jackson. Jackson Toni Kroos anapeleka mpira mbele kumtafuta Samuel, lakini umembamba na kuwa ni wa goalkeeper Idrisi Ndainge. Namba 1 mgongoni, anainua macho yake, yes, anaanza na kulia kwake. Bado mpira unatembea tu mwenyewe, anaupeleka mbele katikati mwa uwanja kumtafuta. Yes, amefika vyema Jackson. Jackson ameupokea vyema, sasa akitafutwa ni Maxi Mpia Nzengeli, mwite hivyo. Offside ya muda mrefu sana. Offside ya muda mrefu sana. Wameanza watu wa Alliance. Imepigwa mbele kumtafuta Baba wa Imani Mwamposa. Watu wa Buffalo, lakini kitambaa kimepokea mpira huo. Baba wa Imani Mwamposa anaendelea kubamba mpira akimtafuta Samuel, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Baba wa Imani Wengeni Mwamposa umegongwa kichwa. Samuel, oh, alitaka kufanya hatua nzuri ambayo ingewalipa maybe. Yes, ile kapteni Mama mkanye mwanao imefanyika kwenye uwanja wa Sefu Stadium, inaitwa Mama mkanye mwanao. Ni dakika za mapema mno, dakika ya 16 maamuzi yamefanyika kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Ni ile kapteni wa Alliance kuwa bingwa mtetezi sio mzamzaa. Wanakuambia wanatetea kikombe chao kibaki pale pale kwenye RA, kibaki pale pale nyumbani kwao. Huyo ndo bingwa mtetezi. Mwamposa anaonyesha kwamba hii ndo timu ya pekee. Mwamposa ameonekana kwenye kamera akisema kwamba hii ndo timu pekee, na hapa wanakaa mpaka kesho, hapo wanakaa mpaka mchoke, mpaka muitike. Yes, kitambaa kimeongea 10 mgongoni, imesema sio namba ya mchezo mchezo. Kiongozi, hebu iheshimu namba hiyo, ipe respect kubwa sana. Naam, jua la ushindani limewaka kwa upande wa Alliance. Mashabiki wamenyanyuka pakubwa sana, mashabiki wameinuka pakubwa sana. Ya njano kwa upande wa Alliance, lakini kwenye kadi ya tatu kwa uwanja huu Toni Kroos, kinda mzuri hapa Nyarugusu, ambaye ana tuzo yake kabisa, akiwa yuko chini mchezaji namba 7 Jackson. Kumradhi, ba Jackson wako wawili, ukisikia nimesema Jackson Jackson, kuna Jackson Ndai 7 namba 14 mgongoni, na kuna Hamalemana Jackson namba 7 mgongoni ambaye alikuwa amewekwa chini muda huu. Kevin yu nyuma ya boli akimtafuta Damasi. Damasi Chama GR. Yes, amepeleka vyema kabisa. Kevin akimtafuta Damas kule mbele, umepelekwa mkubwa kabisa kutafuta Damas, lakini wameondosha watu wa Alliance. Amepokea Frank Jackson namba 4 mgongoni ambao ni Kevin. Kevin anaangalia, anapokeza mpangano huu. Kevin imekuwa ni kubwa, imembambana kwenda nje, haujana manufaa mazuri kwa upande wa watu wa Buffalo, lakini uwanja unaitika na unakubali maamuzi ya mipango ya watu wa Buffalo. Yawezekana leo Buffalo mashabiki wao wakawalazimisha kuwa active, waweza kuwa chapu kabisa. Timu yenye mashabiki wengi inaweza kupata matokeo kupitia mashabiki wao, kwani mashabiki ndio wanawahimiza pakubwa wachezaji wao. Wanaanza kule akitafuta Mikalu. Yes, amempatia Baba wa Imani Mwamposa mkoa wa kushoto, amepokea Mwamposa Baba wa Imani. Samueli baba, Samueli Baba wa Imani Mwamposa, Baba wa Imani Mwamposa amempatia nani? Chama GR. Umekuwa ni mdogo, umekuwa wa Idrisa Ndaingie namba 1 mgongoni. Ameinua macho yake vyema kumtafuta Ngoi. Ngoi sasa, yes, amepokea R1 Bisaka Chama GR, lakini wa pili Kevin amepokea mpira huo. Umekuwa wakati Araujo Ronaldo, Baba wa Imani Mwamposa. Mwamposa anao mpira mguuni. Mwamposa kushoto inafanya kazi katikati mwa uwanja, anamtafuta Samuel kutoka ABN Simba, lakini mambo hayajakaa sawa kwa upande wao. Anapokea namba 7 mgongoni Jackson, umepelekwa kule katikati mwa uwanja namba 12 Kamigo Daifora. Kamigo bado anao, amepeleka katikati mwa uwanja kumtafuta Ngoi Idris. Ngoi amepeleka mpira ule, yes, ni kama mpango mzuri kwa watu wa Buffalo. Hebu tuangalie watu wa Buffalo pika vipi, si nzuri kumtafuta Kevin Jackson. Watu wamelalamika uwanjani. Kapteni Mike alikuwa na mpango mzuri kutafuta goli la kulevel scoreboard kwenye uwanja wa Save Stadium, lakini Onana Andrew amekaa vyema kabisa na kulinda lango lake lisizurike kabisa. Ameuona vizuri, lakini uwanja unaitika maamuzi.
Inawezekana uwanja huu wa leo upo dhidi ya Buffalo pekee, kwani Alliance wapo kimya ijapokuwa ameongoza bao. Andrew Onana anaendelea na mpira huo kumtafuta Samueli, mambo sio mazuri. Ngoi anapokea kwa kifua mbele ya Dona, ameupokea tena wado ni Idrisa. Idrisa namba 8 mgoni, Idrisa! Leo Andre Onana na kazi ya ziada ya kufanya kwa kuokoa timu yake hii ya Alliance de Force na kulinda ubingwa wao, kwani timu ya Buffalo hawataki mzaha kabisa. Ndio mara ya kwanza kuonekana kwenye ligi hii, lakini amekuwa na kazi ya ziada na kazi nzuri sana wanapokezwa. Lakini namba 10 Ngoi anawaambia mashabiki, inukeni, inukeni, tunafanya kazi. Chama GRR1 Saka akitafuta Chama GR again, Chama GR Samueli kutoka ABS Simba. Samueli, ni madhambi wametendea, madhambi umetenda Jackson Ndaisaba. Jackson Ndaisaba umetenda madhambi baba. Tulia, tucheze mpira wa kiungwana. Hatutaki turudishe maiti nyumbani, tunataka turudishe ushindi. Endapo watu wa Buffalo wakipata goli kwenye uwanja huu, na hisi hapata tosha hapa kushabikia goli hilo, kwani wako na pressure kubwa sana. Dona Maestro, baba wa Imani Mwamposa, Idris akigonga kwa kichwa, akiongezewa Jackson, lakini mambo sio mazuri. Mikalu akimtafuta Mohamed Hussein Zimbwe, unapelekwa vipesi kumtafuta Samuel. Samuel mambo sio mazuri, ni offside muda mrefu. Samuel amekuwa na pressure kubwa sana, sijui ndo kwa sababu amekuwa ni mchezaji mpya kwenye timu hii. Offside ya tatu kwa upande wake mwenyewe, akizimeza offside hizo. Wameanza na Frank captain, amerudisha tena nyuma kule kabisa kwa Kevin, waanze mipango yao fresh dhabiti kabisa. Yasini Mustafa, Yasini Mustafa, Mustafa Yasini ameuinua kumtafuta Damasi Maxim pia Idris akiwa na mpira mguuni, Idris Ilunga Mbombo, Idris we ameshinda kutengeneza na kuwa nafasi nzuri, amepokea Mikalu ele kapteni Samueli baba wa Imani Mwamposa, amekuwa ndivyo sivyo, ameufuata mpira huo Mustafa Yasin ni wa kurusha kuelekea Alliance de Force. Maelekezo ni mengi kwenye uwanja huu wa leo, kwani mechi iliyopo ni ngumu sana. Unaweza ukasema ni final, kumbe ndo mechi ya kwanza ya mchezo. Baba wa Imani Mwamposa akimtoa mtu mapepo kule, lakini ameshindikana kutoka. Tony Cruz, yes, amepokea Mikalo ele captain. Mikalo amempatia Dona Maestro. R1 Bisaka Kashindi nyuma ya boli, anaangalia pate nani, Chama GR. Yes, amechomoka vyema kabisa Chama GR. Chama we mwambo wa DRC Chama, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Chama wameondosha nje na aliondosha mpira huo ni Kevin. Ni kona, anaenda kwenda kuipandisha kona hiyo ni Dona Maestro. Nyuma ya boli ni Dona Maestro akiendelea kutoa furaha kwenye uwanja wa Save Stadium na kuwafunza. Ameruhusiwa sasa apandishe kona hiyo. Dona Maestro, Dona Chama. Oh, wameondosha. Tony Cruz bado nao, amecheza mafaulo Tony Cruz. Tony Cruz anaambiwa tulia baba, mambo yaendelee vyema. Ngoi ashapelekwa chapuchapu sasa, hawataki mzao watu wa Buffalo. Ngoi Joel Ngoi na mpira katikati, ameanza na Idrisi. Faulo imechezwa na Chama GR. Mambo sio mazuri, faulo zimekuwa nyingi sana kwenye uwanja huu wa leo, sijui shida nini. Wameshinda kuwa kwenye kiwango bora sana watu wa Alliance, na faulo zimekuwa nyingi sana kwenye mchezo huu wa leo. Leo kazi mpya nayo Valentine, na imetoka ishara ya kwamba dakika ziongezwe, ikimaanisha kwamba dakika zimetamatika kwenye uwanja wa Save Stadium. Dakika zimetamatika kwenye uwanja wa Save Stadium 45. Idrisi Kevin wameondosha watu wa Alliance. Samuel akiutuliza mpira huo, baba wa Imani Mwamposa, baba wa Imani Mwamposa we aki wana mpira mwenyewe, naangalia taratibu wa kutengeneza mpira huo, baba wa Imani Mwamposa akimtafuta Chama GR, lakini amekaa vyema Kevin. Sumuite Kevin De Bruyne, ni Kevin tu peke yake. Nyuma ya mpira ni Mustafa Yasin. Yes, wamekaa vyema watu wa Buffalo wakipeleka mpira huo mbele sasa. Yes, amepelekwa Damasi, anatafuta Damasi, Maxim Pianzegel Damasi, mashabiki wanainuka pakubwa sana. Idris Ilunga Mbombo yupo katikati mwa mpira akitafuta Kevin. Yes, Frank amepokea mpira huo, kitambaa kimekaa vyema, amemtoa mtu mmoja, Maestro ametolewa hapo. Sio Maestro kwangu baba, hebu tulia.
Joel ana mpira mguuni. Yes, amepokea vyema sasa ni Kevin. Buffalo inakaa inanyanyuka. Kevin anatafutwa sasa. Jackson juu ya mpira akiwania, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wao. Amepokea vyema Samuel, anamtulizia. Kuna mtu ambaye yuko chini hapo. Kuna mtu ambaye yuko chini, mambo hayajakaa sawa. Possession ipo kwa upande wa Buffalo na sio kuonea, ndio uhalisia wa boli uliopo hapa stadium ya 14 ya Save Stadium. Unaweza ukasema possession ipo 52% kwa 48. 52% inaenda kwa Buffalo, lakini 48% inakwenda kwa Alliance. Sio kuonea, lakini ndio uhalisia wa boli. Mpira unapigwa, dakika 4 zimeongezwa ili kutamatisha boli hili la hapa Save Stadium. Mashabiki na wapenzi wa soka wanaona kama vile mpira aukawia ise. Amepokea vyema sasa ili waanze mipango mipya, ametumia mishuli. Sasa anatafutwa. Yes, imefika vyema sasa kwa Damasi. Max pia Zengeli Damasi anafika Jackson. Wanao wao wawili wanajichanganya, lakini Jackson anapokea mpira huo, wameondosha majalo hayo. Anawaia ni Kevin Esa amepiga vyema huo mpira huo namba na kumtafuta Andrew Nana, lakini anaondosha majalo Araujo Ronaldo R1 Bisaka anaondosha mpira huo na captain ambaye namba 10. Yes, anamchekecha majalo Wesi. Kunaonekana kuwa na vibe kubwa sana kwa watu wa Buffalo. Ikipigwa kidogo tu watu wote wananyanyuka, inapelekwa vyema sasa kutafuta goli katika mchezo huu wa leo. Damasi wameondosha majalo hayo, ni Araujo Ronaldo ameondosha, bado umiliki ni wako wao. Imeanza 0 kwa golikipa wao kabisa. Mambo sio mabaya katika uwanja wa Save Stadium, japokuwa wamepiga watu wa Buffalo, lakini wanatafuta goli la kulevel scoreboard ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Frank nyuma ya boli. Yes, anamtafuta Kevin. Kevin anapokea vyema. Ngoi Idris anafunga. Yes, Ngoi Idris ametoa watu wawili. Aaron Bisaka amewachezesha mazambi. Ngoi Joel anafanya makubwa katika uwanja wa Save Stadium. Uwanja umenyanyuka, uwanja umeitika, mashabiki wamekubali, wanaopongeza mpango wa Joel, wanapongeza mpango wa Ngoi kwamba amefanya kitu kikubwa sana, amewatoa watu wawili na kula mtama mzuri. Hebu tutokee huko bana. Oh my God, oh my God, oh my God. Unashuhudia boli na burudani kubwa hapa uwanjani. Shuhudia yote, lakini burudani ipo. Sio magoli tu, hadi vikoi utaviona, tobo utaziona. Nyuma ya peneli Captain Frank. Frank anapeleka Majalo sasa hayo kutafuta goli, akimtafuta Frank. Oh, mambo sio mazuri kwa upande wa Alliance, kwani pressure ni kubwa sana. Nyuma ya boli ni Ngoi Joel, Kevin. Naam! Imetamatika 45 kwenye uwanja wa Save Stadium, wakiwa mbele watu wa Alliance de Force kwa bao moja la mapema mno dakika ya 10, ambaye alipiga bao hilo ni Mikalo akiongoza na kulevel scoreboard, lakini bado scoreboard haijaleviwa na watu wa Buffalo. Ila sasa watu ambao wana possession kubwa sana ni watu wa Buffalo, 53 kwa 47, Buffalo akiongoza possession, lakini Alliance yupo nyuma kwa upande possession. Mimi ni Filsoni Monasel, Profesa Mosi Mwamba wa burudani, niite hivyo nikiguruma vyema, niko na Robert John Bandawe. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yeah, welcome back kwenye Save Stadium. This is big match. Ni mechi mpya, mechi nzuri, mechi ya ushindani, mechi ya kutushana misuli. Wanaume wawili wanatoshana jasho kwenye Save Stadium. Lakini wawili hao wameitwa kwenye pitch leo hii tarehe 8 mwezi wa 6 2025, ambapo ni Buffalo timu mpya Nyarugusu akitunishiwa misuli na Alliance bingwa mtetezi. Mambo yameanza upya kabisa. Naam, akiwa na mpira mguuni Samuel, kapteni wa mchezo, baba wa imani anapiga, lakini ameukosa mpira huo. Samuel anatibulia mipango, baba wa imani anawea chapu, ni Dona anapatia goli kumtafuta Samueli, anaondosha golikipa, baba wa imani Mwamposa. Mambo sio mazuri, dakika ya 0 kabisa hii, mambo yameanza kuwaka kwenye uwanja wa Save Stadium.
Hii ni aje hii? Nyeni.
Golikipa wa Buffalo ambaye ni Jaber.
Alafu sio unataja majina ya dunia.
Yes, anaangalia utaratibu wa kupandisha mpira huo. Majaliwa anaenda mbele sana kumtafuta mchezaji ambaye ni Jackson. Anatibuliwa mipango na Dona. Tony Cruz, Dona again. Mpira umefika kwa Kevin. Mambo yamewaka kwa upande wa watu wa Buffalo, pressure imekuwa ni pale pale. Kipindi cha kwanza possession imeisha 53 kwa upande wa Buffalo, lakini Alliance ilikuwa na 47. Hivyo umiliki wa mpira ulikuwa uko mwingi sana kwa upande wa Buffalo. Sasa jua la ushindani linawaka kwa upande wa Alliance wakiongoza kwa bao moja. Ele kapteni Mikalu akitwanga shuti la mbali na likaitika kwenye nyavu. Nyavu ziliitika chwa, ikiashiria kwamba zimetikisika vyema kabisa. Kamishna wa mchezo Emedi ndiye amepewa wadhifa wa kuendesha mechi hii vyema kabisa. Nyuma ya boli ni jamaa kutoka Buffalo, ni mrefu kuliko hata mashabiki wenyewe. Unaweza ukamuita Kevin. Nyuma ya boli ni Kevin, mwite Kevin Ukumana. Anaruhusiwa na mwamuzi Valentine Kevin. Yes, amepokea vyema sana Ngoi, lakini mambo sivyo. Anaofuata Damasi, baba wa Imani Mwamposa, anamtafuta Samuel kutoka ABS Simba, ingizo jipya kwenda Alliance. Wameanza na golikipa wao ambaye ni Idrisi. Idrisi anaupokea, anaupeleka kwa namba 14 wake ambaye ni Jackson. Anaupeleka vyema sasa kule kumtafuta namba 13 ambaye ni Adforo Kamigo. Umekwenda nje, ni wa kurusha ambaye ni Kamigo, lakini mipango imetimuliwa. Mohamed Hussein Zimbwe katikati mwa uwanja, Tony Cross anapokea mpira huo, anaangalia cheza na nani Tony Cross. Bado Zimbwe, mpira ni wa kwake, ameupokea vyema Bomba Imani Mwamposa. Umepigwa mbele kumtafuta Chama GR, sio offside, amechomoka Chama GR, Dirisa Chama GR na Idrisi. Kuna Idrisi na Idrisa. Unapelekwa mbele sasa mpira huo kumtafuta Idrisi. Huyo ndo Idrisi. Yes, amepokea mpira, jamaa refu kuliko wote uwanjani. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Alliance. Sabu ya kwanza imekuja kufanyika kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Sabu ya kwanza imekuja kupandishwa kwenye Sevu Stadium. Kibao kimemuingiza namba 9 mgongoni ambao ni Glovis, lakini kimemuita jamaa fulani mahiri sana na dakika zimemtosha kukaa nje. 13 mgongoni amekwenda nje, ambaye ni Adifora Kamigo. Clovis kuchukua nafasi yake 9 mgongoni. Idrisi ameanza makeke yake kipindisha vipesi huku kutafuta goli la pili. Ni mpira unaotembea na mwamba. Ni mpira umetembea na mwamba. Lakini bado mambo hayajakaa sawa, mambo. Valentine hajatoa maamuzi mazuri, lakini uwanja umeshafurika hapa Toshi Sefu Stadium. Hapa Toshi Sefu Stadium. Mashabiki wa Buffalo wamesimama pakubwa mno. Lakini kipiga cha maamuzi Valentine kimesikika. Kikipiga inawezekana maamuzi aidha kikitoa ishara gani? Mimi sijajua. Hapa Toshi Sefu Stadium watu wamenyanyuka pakubwa mno. Mpira unaonekana kama una madhara wa Idrisa na 8 mgongoni. Irankunda Ismail alipandisha mpira ambao unaonekana kama una madhara, akatoka kucheza Endo na ukatembea na mwamba akaujaza tu ndani, wala hakuhangaika sana. Namba 7 mgongoni Alama ya Maana Jackson akaujaza. Ni sawa tu, ilionekana tu, lakini hatujajua maamuzi ya refari atachukua hatua gani. Je, ni bao au ulikuwa umeshatoka? Lakini uliguswa na goalkeeper Andrew Onana, ila wanalalamika sana watu wa Alliance kwamba ulitoka nje.
Wanalalamika watu wa Alliance de Force kuwa mpira huo umetoka nje. Tunasubiria maamuzi ya final ya Valentine, mwamuzi bora sana kambini Nyarugusu, mwamuzi mwenye tuzo 4. Je, kweli umetoka nje? Aiza haujatoka? Line 1 atatusaidia pakubwa sana kujua kama umetoka nje aiza hujatoka. Endapo itakuwa goli ambaye atakuwa amejeza goli hilo atakuwa ni Jackson Hamalemana Jackson. Bado mambo sio mazuri. Mashabiki wa Buffalo wamesimama pakubwa sana. Mashabiki wa Buffalo wamekuwa na furaha kubwa mno. Maji ya Buffalo hayo wewe. Baba mzazi Buffalo, nini unafanya Buffalo? Tunasubiri maamuzi ya mwamuzi ambaye ni Valentine atupe uhalisia wa mechi. Level inasomaje? Ni 1-1. Aiza moja zile tabaki hivyo hivyo. Mimi sijajua baba. Macho na wapenzi wa soka, macho na masikio ya wapenzi wa soka hapa yanashuhudia kwa umakini mno uamuzi wa refari Valentine. Nini kinafanyika kwenye uwanja huu? Nini kinaamuliwa kwenye uwanja huu? Mashabiki wa Buffalo ni goli, lakini mashabiki wa Alliance sio goli. Vikao vimekuwa vingi sana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Maamuzi yanasubiriwa na maamuzi. Maamuzi yanasubiriwa na maamuzi. Valentine baba, watu wanakutazama Valentine. Toa maamuzi sahihi Valentine. Toa maamuzi sahihi Valentine. Watu wako na wewe Valentine. Mwamuzi baba, mpira upo mguuni bado. Mpira bado umeshikiliwa na maamuzi. Mpira bado umeshikiliwa na maamuzi. Pressure ni kubwa sana kwa watu wa Alliance. Yes! Nine! Scoreboard imesema sawa. Scoreboard imesema sawa. Scoreboard imesikika kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Mambo yamenyanyuka wewe. Baba mzazi. Buffalo baba mzazi. Una level scoreboard wewe. 1-1 uwanja wa Sefu Stadium. Watu hawaelewi. Hapatoshi zone ya 14. Hapatoshi zone ya 14. Watu hawaelewi kafanyika. Mambo mazuri, mambo matamu, mambo yanaonekana. Kimewaka uwanjani, kimewaka. Hello Tanzania, hello Kigoma, hello Nyarugusu, hello watu wangu, hello wapenzi wa soka, hello watu wa mpira, hello wapenzi wa mpira miguu Nyarugusu. Ni timu mpya. Kumbuka kauli ya kwanza ya mwenyekiti wa timu ya Buffalo kwamba hawaji kimzamza, wamekuja kuchukua kombe. Yes, kinaonekana hapa Toshi Sefu Stadium. Sefu Stadium, nini kinafanyika? Wewe Alliance umepotelea wapi? Bingwa mtetezi baba, bingwa mtetezi baba, nini kinafanyika? Leo unasomeka wala level scoreboard Buffalo, wala level scoreboard Buffalo, mambo hayaeleweki, nini kinafanyika? Andrew Nana, goli zimekuwa nyingi sana, lakini naambia tulia, tulia, mambo yafanyike, mambo yaendelee, mambo yaendelee. Mimi sielewi nini kinafanyika, sijui kinachofanyika. Valentine mwamuzi ameamua. Naona watu wa Alliance wamesimama pakubwa mno wakipinga kauli ya mwamuzi Valentine, wakipinga kauli ya Valentine kwamba mpira ule tayari umeshakona nje, lakini wakumbuke tu ameugusa na mkono Andrew Onana, kwani nasingeuacha kama umekuna nje kweli. Mambo yamekuwa mambo, jua la ushindani limewaka, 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 jua la ushindani limewaka kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Jua limewaka sambamba, jua lipo sare sare, jua halina mwenyewe sasa. Jua la ushindani la Nyarugusu lipo sare sare, halina mwenyewe kwenye uwanja huu, halina mwenyewe. Score inasema 1-1, ni 1-1. Wameanza chapchapu chama GR, ni ingizo jipya kutoka ABS Simba. Samuel bado na mpira mguuni na uremba remba. Toni Kroos amejichomoza, amepewa mpira ule vizuri sasa kumtafuta baba wa Imani Mwamposa, lakini umiliki umekuwa ni wa kwao wenyewe watu wa Buffalo. Ameuondosha vyema kabisa. 7 mgongoni, mfungaji wa bao na kulevel scoreboard akimtafuta 9, ingizo jipya kabisa Cloville, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Cloville baba, hatutaki tupeleke maiti nyumbani, tunataka tupeleke matokeo mazuri. Wameanza chapchapu, Toni Kroos akiupokea mpira huo ameurudisha pale pale ulikotoka. Wamepeana mpira huo Maxi Piaze Gelda Maasi, sasa umepelekwa kwa Jackson mfungaji wa bao, anaangalia wachezaji. Jackson mfungaji wa bao, Jackson yes, ana mpira mguuni, ametoa mtu mmoja. Jackson baba we! Ronaldo Araujo Ndo amepangua mpango wa Jackson kuongeza goli la pili, na yuko chini golikipa Andrew Onana. Uwanja umesimama, uwanja umeitika, wanazidi kupongeza maagizo yao, wanazidi kutoa wenyewe. Mpango unapongezwa wa watu wa Buffalo. Lo, Tanzania! Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa bingwa mtetezi. Mechi ya kwanza tu ametunishiwa misuli na jembe jipya la ligi hii, jembe jipya kutoka Burundi, yani Buffalo. Yes, Andre Onana aelewi nini kinaendelea, na madaktari wanaingizwa ili kumwangalia afya yake.
Ameanza kulala.
Usisahau tu kwamba Zimbwe ameupoteza mpira kwa Clovin, anaopokea sasa mpira ule, ingizo jipya anarudisha kwa Jackson. Jackson anampatia Clovin, Jackson again anashusha kule chini kabisa kumtafuta Neni Ngabo, unapelekwa cross. Hey, we Jackson we, unataka kutuulia mchezaji wetu wewe. Jackson wewe, kuwa makini, ni golikipa bora huyo Jackson baba. Hey Jackson wewe. Wewe ni Jackson aiza unavaa kinyago tu. Tuvulie kinyago tukuelewe. Amepokea mpira huo sasa. Ni ingizo jipya hilo. Yes, amepeleka kule kushoto kutafuta 14 Bernard. Bernard anapiga cross nzuri lakini anakaa vyema Kevin. Bernard anarudisha kwa Dona. Dona anapiga. Wameondosha majalo hayo akitafutwa Damasi. Max pia Zengeli Damasi. Yes, ametafuta vyema sasa imepelekwa pesi nzuri, pesi maziwa tamu ya soka na shuhudia kwenye uwanja wa Safe Stadium. Anaupitisha hawa namba 10 lakini imeshindikana. Ni Ngoi Joel. Uwanja mzima unapongeza. Uwanja mzima unapongeza wanachokifanya Buffalo. Kuna mchezaji huko chini akitaka huduma ya kwanza ambaye ni Jackson, mfungaji wa bao. Lakini huduma ya kwanza anafanya na mchezaji mwenzake ambaye ni Idris Mustafa. Pia Boko Haram ameingilia, mwite Mustafa Yasin Boko Haram. Boko Haram Mustafa yuko pale na Valentine. Bado kunaangalia utaratibu endapo anaweza akaendelea na mechi aidha itaishia hivi. Mashabiki wa Buffalo wamenyanyuka pakubwa sana, hawataki kuelewa kitu, hawataki kusoma mchezo wala kusoma hali ya halisi ya hewa inayoendelea. Hataki kujua kwamba anacheza na bingwa mtetezi, aidha anacheza na nani. Anatafuta tatu bora, aidha alama zilizokuwa kumwakilisha kuwa wa kwanza kwenye kundi lake. Bingwa mtetezi leo tunamuona kama mtu wa kawaida tu. Buffalo leo anafanya kazi ya ziada kubakisha pointi 3 kwa upande wake. Wamelevel scoreboard imekuwa ni 1-1. Jackson akifanya hivyo huku upande wa Alliance de Force ele Captain Mikalu. Dokta anatoa huduma, wanaendelea kutoa maelekezo madogo madogo pale. Golikipa Idris, bila shaka Mustafa na yuko pale, Frank el Captain naye yuko pale kwa maelekezo hayo, lakini Jabrin Steima naye yuko pale. Mambo yawe sawa kwa upande wao. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Alliance de Force. Nyuma ya boli ni Kevin anawaambia ingieni, ingieni bana, mkono wangu unaweza. Kevin nyuma ya boli anasema ingieni, ingieni. Kuna madhara yameshafanyika kule. Yuko chini Ngoi Joel ameonekana kuwa mwiba kwa upande wa Alliance. Alliance haelewi nini kinatokea kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Bora mambo yalikuwa mazuri kwa upande wa D1. Why watu hawa wapya? Why taifa jipya hili litusumbue wakati sisi ni wazoefu? Imeanza Joel, yes, ametoa mtu mmoja, anapiga cross nzuri sasa Joel, yes, imepita chini chini, imepokelewa kule vile na Clovin. Clovin bado anamiliki mpira lakini Wameuondosha. Glovin bado anao Kevin, yes. Kevin anamtoa mtu mmoja kule. Kevin umekuwa una madhara yoyote yale kwa upande wa Alliance. Andrew Nana anauwaia mpira ili mambo yawe safi kwa upande wao. Mwite Andrew Nana aiza goalkeeper bora wa ligi Kasaka Round 4. Mpira unapigwa katikati mwa uwanja, anapokea Frank ele captain, kitambaa kimekaa wao wawili na captain mwenzie, anapokea mpira huo Baba wa Imani Mwamposa anapeleka kupele kumtafuta Samueli, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, imekuwa ndivyo sivyo. Kazini kwa Samueli leo kuna kazi. Mustafa Boko Haramu anahakikisha kazi inakaa sawa kwa upande wa Buffalo. Samueli kazini kwake kuna kazi. Mustafa Boko Haramu amepokea kadi ya kwanza, kadi ya nne ya mchezo hii ikiwa ni kadi ya kwanza kwa Buffalo. Nyuma ya boli ni Mohamed Hussein Zimbwe, bila shaka Toni Kroos, lakini Mustafa ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula yellow kadi. Endapo atafanya madhambi mengine ataadhibiwa na kula umeme mwekundu. Yes, ameruhusu hiyo. Umechezeana ndogo ndogo wao wawili, Toni Kroos naangalia cheza na nani? Yes, Mohamed Zimbwe. Zimbwe ampeleka kule mbele, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa Idris akiupokonya mpira huo. Wameanza kumtafuta kumi wao Ngoi. Ngoi anaupeleka vyema kwa namba 2. Ngoi again anaupeleka mpira ule, mpira na njia zake, mpira biriani kaka. Kaka Ngoi chekecha vyema kabisa, namba 2 ameupokea mpira huo, bado wanao Ngoi, mpira mguuni. Yes, anaweza akafanya madhambi katika mchezo. Yes, amefanya madhambi Ngoi. Ngoi unaambiwa cheza mpira na mguu sio mkono bana. Cheza mpira na mguu na sio mkono. Ni wa kutenga kuelekea upande wa Buffalo. Tukumbushane tu dakika zimeyoyoma bana. 8 zilizoongezwa, 5 zimekatika, zimebaki ni 3 pekee. Nyuma ya boli anakaa ni Shabani Hamisi. Shabani Hamisi maelekezo anatoa mengi sana. Boko Haram anatoa maelekezo mengi sana. Mustafa anaruhusiwa. Shabani Hamisi anapeleka pesi nzuri kumtafuta captain, lakini ameupokea. Yes, Baba wa Imani Mwamposa. Imekuwa ni off target, mpango ambao ulikuwa upo thabiti kabisa kupata goli mbele ya Idrisi. Mambo yamekuwa ni ya moto sana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Dakika zimeyoyoma yoyoma baba. Anauanzisha sasa katikati mwa uwanja kumtafuta Damasi Max Pianzengeli, anaugusa, wameuondosha pakubwa sana, lakini bado anao Hamisi. Hamisi anampelekea, bado wanao Mwamposa. Mwamposa!
Bamwimuye ndaki.
Manusura wajiweke wenyewe. Naambia mambo akiwa magumu mnajiweka wenyewe. Manusura Mwamposa aliweka shuti kubwa lakini ukambabatiza mtu na kwenda nje. Nyuma ya boli ni El Kapteni. Yawezekana kitambaa kikatetelea katika mechi. Yawezekana kitambaa kikaongea katika mechi. Ni dakika za jioni mno. El Kapteni nyuma ya mpira ambaye ni Mikalo. 10 mgongoni. Hebu soma namba kaka, mpe respect kubwa. Anaruhusiwa na Valentine. Anaruhusiwa lakini wameondosha Majalo. Wameondosha kabisa pakubwa, anarudisha kapteni Mikalo. Kimtafuta Samueli. Lakini anayewea mpira ule ni Ngoi akiwa na Aaron Wane Bisaka. Aiza mwite Aaron Nyangabo. Unaambiwa amemchezea mazambi bana. Aaron Wane Bisaka Nyangabo. Tulia tulia, tucheze mpira wa kiungwana. Mechi imekuwa nzuri, mechi imekuwa na utamu, mechi imekuwa na marashi ya karafuu mengi yamenukiwa. Wanaanza wao kwa wao. Kevin umetoka nje. Amisi nyuma ya boli. Aaron Wan Bisaka Nyangabo yuko na mpira. Amisi. Amisi anaangalia taratibu, anaopesha Majalo kumtafuta Samueli, lakini mpira nao Idris. Wanapongeza pakubwa sana watu wa Buffalo. Idris amefanya kazi kubwa sana katika mechi hii ya leo, kuzuia lango lake lisiruhusiwe kuwa na mabao mawili.
Lakini bao moja liloingia na wakalevel scoreboard, sifa imebaki kuwa pale pale, heshima imebaki kuwa pale pale. Mohamed Hussein Zimbwe ameingia katikati na kuchukua mpira ule vyema sana. Amisi nyuma ya boli. Amisi Aaron Wane Bisaka anaangalia utaratibu wa kupeleka mbele kumtafuta Samuel. Mambo amekuwa ndivyo sivyo. 14 mgongoni ambeni Jackson. Jackson taratibu anaopeleka namba 2 katikati mwa uwanja. Yes, Mustafa Boko Haram. Boko Haram Mustafa. Yes, anapeleka kwa Jackson again. Watafuta goli hao majamaa. Damasi amejitokeza sasa. Ni Damasi. Damasi Max pia again imeitika. Yes! Ah! Mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Bado mpira na kwao, lakini amefanya kazi kubwa sana Itochi. Amefanya kazi ya kiume, kazi ya kutochana misuli, kazi ya kutoa mpira ule na isiwe. Bao la pili kwa upande wao wameanza chapchapu. Hello Tanzania! Hello Kigoma! Bingwa mtetezi ameturudisha misuli katika uwanja wa Sefu Stadium. Bingwa mtetezi ameturudisha misuli katika uwanja huu. Awali nini kinatokea? Awali nini kinafanyika hapo kwenye uwanja wa Sefu Stadium? Mashabiki wanapongeza mchezo huu. Mashabiki wanafurahia jambo hili. Pointi moja imekwenda kwa Buffalo, pointi moja imekwenda kwa Alliance de Force. Nini kinafanyika? Nini kinaonekana kwenye uwanja huu? Nini kinafanyika? Wewe Buffalo wewe. Wewe Buffalo wewe. Haujui kama ni bingwa mtetezi, lakini umefanya kazi ya ziada na kazi kubwa sana. Asante. Mimi ni Filson Munase, Profesa Amosi Mwamba Burudani. Niko na John Robert Badawe. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.